Haleluya. Sasa hata wewe mwenye unajidunisha sana, ati hujui utafanya nini, hujui hiyo hujui leo usahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati haukuwa umebeba Yesu, ulikuwa wewe sio taifa. Lakini leo hii Mungu amekufanya taifa teule. Atĩrĩ we ũtuĩkĩte rũrĩrĩ kũrĩ. Haleluya. Ndũkĩhe mũndũ high five ũkĩmwĩra wakĩnyona kaingĩ na wona kandegeire maitho-inĩ maku rĩ, nĩ tondũ ndarĩ rũrĩrĩ gũta na rĩu nĩnduĩkĩte rũrĩrĩ kũ. Na unajua ukikuwa taifa teule la Mungu, sio lazima uongee sana, sio lazima usimame sana mbele za watu, bado watakuona. Bado wanafanya nini? Wapende wasipende, watakuwa. Na ndio sababu nilikuwa nasema watu wenye huchukia watu wengine, inakuwa ni uchungu sana ukiona adui yako akiinuliwa. Kwa hivyo tukimaliza 2025, punguza maadui. Ndũnjĩrĩre mũndũ nyihia thũ, ũcoke ũmwĩre kahora ũgũkua tũhũ. Haleluya. Na wakua no tũgĩe mũtungatĩri na tukuje na district yenyu. Haleluya. Na tũine nĩkũrĩ bũrũri mwega na tũngĩtĩkia twawona. Na wakua nĩ ũrimũ. Nĩ Ngai atũire kuo, atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ
Kwa Jesu
nĩtũgacemania.
okuo.
Mũcemanie nao na wakua nĩ ũrimũ. Mũcemanie nao na wakua nĩ ũrimũ. Punguza maadui ukimaliza mwaka wa 2025.
Amen.
Sababu pia wale unaita maadui zako kwako ni maadui, lakini wanaweza kuwa ni marafiki wa Kristo. Na vile nilisema, Kristo akiamua kuwafungulia milango, hata uwachukie usikie kufa, hata uwachukie uende ukiangalia na macho mabaya, mbingu ikisema ndio kwao, hiyo ndio itasimama kuwa ndio.
Amen.
Ombea adui yako
Aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
Siwambie jirani hiyo wimbo, ombea adui yako
aishi siku nyingi
ili unapobarikiwa
ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele zako.
Kama kuna mahali watu wanachukiana ni hapa kanisani.
Ndio. Ndio.
Hapa
kanisani.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo sijui kwa sababu gani Roho wa Mungu ameweka hili neno katika kinywa changu.
Ndio kabisa.
Punguza maadui mwaka wa 2025.
Amen.
Na wale umejua ni maadui wako wamegojea kuona ukiangamia.
Ndio.
Usiwaombee maovu.
Ndio.
Badilisha ombi kuanzia leo.
Amen.
Jehova, wacha maadui wangu waishi.
Ndio.
Ili unaponiheshimisha wajionee kwa macho.
Ndio.
Jehova, wacha maadui wangu waishi.
Amen.
Ukiinua watoto wangu wajionee kwa macho.
Amen.
Baba, wacha maadui wangu waishi.
Amen.
Watoto wangu wakioa na wakiolewa wajionee kwa macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utinda hau atĩ wĩiguĩrĩire tha. Atĩ waingĩra maĩ-inĩ nĩ gũtinda ũkiuga Mwathani ũroharagania thũ ciakwa. Jehova nĩ ũragicinina. Ngai witũ ũrociũraga, ũrocitua magũrũ, ũrociuna magũrũ. Aca. Ngai, rĩu reke thũ ciakwa cikare muoyo. Cikone ũkĩndeithia. Cimenya wĩ Ngai wĩkaga.
Nĩguo ma.
Haleluya.
Amen.
Kwanza rafiki mwambie wacha pressure.
Mbingu ikisema ni ndio, na mlango ambao Kristo anafungua hakuna mwanadamu anaweza kukufungia.
Ndio. Amen.
Haleluya! Cha maana ni uweke mizigo chini, uweze kutafuta uso wa Mungu, ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni nini.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Kama ulibeba your own sister hata huko ushago, umekuwa umebeba watu wenyu mgongoni, umebeba macousins. Cousins, how are you?
How are you?
Cousins, Bwana Yesu asifiwe. Umebeba macousins katika mgongo, umebeba elders katika mgongo, umebeba women's guild katika mgongo, evangelism umebebana. Tua mizigo chini, netoiga mĩrigo thĩ. Haleluya! Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, ĩni nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Hata kama ni Bwana amekuwa mzigo, mweke chini.
Ndio.
Mwĩre mwathani nĩegũikara hau wetereire ngue, no ndigũkua. Nĩndatua matua gwĩka atĩa? Gũcaria igũrũ. Na kwa sababu hata sisi wamama tunajua kupea wanaume wetu pressure.
Ndio.
Ona we mũthuri angĩkorwo mũtumia ahanire caitani, mwĩre we akorwo wetuĩte waima gũkũ gwakwa ikara hau, nĩndakũiga thĩ hote gũcaria ũthiũ wa Jehova.
Amen.
Tua mizigo chini, usijiwekelee pressure.
Ndio.
Kitu yenye haiko ndani ya mwili wako wachana nayo. Nĩ mũranjigua? Kĩrĩa gĩtarĩ mwĩrĩ okorwo nĩ nguo ĩno ndaigua ũrugarĩ no ndĩmĩru, iratũ ici cingĩnogia no ndĩcirute, mũgathĩ ũyũ ũngĩmboa no ndĩwĩige thĩ.
No ũmĩrute. Nĩguo.
Wage kuga mũndũ wĩna magũrũ merĩ, matũ merĩ, iniũrũ rĩmwe, maitho merĩ na magego 32, njũrĩria mũndũ wamũtwara kũ?
Wamũtwara kũ?
Haleluya! Lazima tuachilie na tuombe Mungu aondoe chuki katika maisha yetu.
Ndio.
Wale tulishindwa kusamehe, hata kama walituumiza, tuwasamehe tu, kwa sababu hata sisi Mungu akituhesabia makosa, wengine hata hatufai kusimama mbele ya kiti cha Mungu cha rehema. We waremirwo nĩ kuohera andũ anyu, ũremetwo nĩ kuohera andũ a kanitha ũyũ, na wĩkorwo igũrũ nĩ rĩtuonagia wĩ ũ, we ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩũka kanitha nĩ ũrĩa wĩ mũũru.
Ĩ nĩguo.
Ũngĩthimwo na gĩthimo gĩa Ngai hatirĩ ũndũ ũhana.
Nĩguo.
Na we nĩ waremirwo nĩ kuohera arĩa maturirie ngoro yaku.
Nĩguo.
Ĩkorwo Kristo ndakuoheire, kama Mungu hangekusamehe, hata wewe ungekuwa umekufa. Lakini neema na fadhili na nguvu za Mungu na upendo wake mkuu umeishi kukuzingira. Fungua moyo wako, fungua maisha yako, toka katika vifungo vya chuki, kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu na wewe ni wa milki ya makuhani ambao wanatumikia Kristo. Na tukasoma maandiko katika Isaia 59, Isaia 59 maandiko, wacha tu nisome na Kiingereza kidogo, alafu nitaangalia kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 59:1, tumesoma kuanzia 1. Kuanzia 1 inasema, surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated You from your God.